Hivi unajua kwamba unao uwezo wa kufaulu kidato cha tano na cha sita ndani ya miezi 5 mpaka 7? Yes, ndani ya miezi 5 mpaka 7. Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Na leo ninaenda kushare na wewe jinsi ya kusoma kidato cha tano au advance cha tano na cha sita ndani ya miezi 7 na kufaulu mtihani wako kwa division 1 mpaka division 2. Twende pamoja. Karibu sana. Inaweza kukushangaza kwamba inawezekanaje masomo ya miaka miwili nikayasoma ndani ya nusu mwaka. Ya, ni jambo la ajabu sana, lakini leo ninaenda kushare na wewe mbinu ambazo unaweza ukazitumia na ukaweza kufaulu kwa kiwango kikubwa, kwa maana ya kuscore division 1 au division 2 katika masomo yako ya kidato cha tano na cha sita. Mambo ya kufanya ni kama yafuatayo. Twende tuanze na jambo la kwanza. Tunasema cha kwanza kabisa ili uweze kufaulu ni kujitoa mwanga. Yaani inabidi kama una malengo ya kutaka kufaulu ndani ya muda mfupi, unahitajika kujitoa mwanga. Nikimaanisha kujitoa mwanga, ni lazima ujitoe mwanga kwa maana ya kuacha mambo yote, right? Kuacha mambo mbalimbali ambayo yatakutoa katika mstari kwa kipindi hicho cha miezi 5 mpaka 6 au 7. Yaani kwa maana kwamba utahitajika kuinvest sana katika kusoma. Ina maana tunaposema miezi 7 hii au 6 au 5, tunahesabu mchana na usiku, kwa maana kwamba utahitajika kuacha vitu vingi, uamue kujielekeza kwenye kusoma peke yake, right? Hili ndio jambo la kwanza, kwamba lazima uhakikishe unaacha, kama ni mapenzi, kama ni kazi mbalimbali, kama ni nini, maana yake unahitajika kuweka nguvu nyingi katika kusoma. Kitu cha kwanza ni hakikisha kwamba unajitoa mwanga, ni kuacha utani na kufanya jambo moja, kuacha kuchanganya mambo. Hapa ndipo utaweza kufanikisha. Inakuwa tofauti na mtu unajikuta ameamua kusoma lakini bado anafanya shughuli hizi, anacheza, bado ana akili za kitoto. Hapa ninazungumza na mtu ambaye ameamua kusacrifice. Unajua, unapoamua kuinvest kwenye kitu kwa muda mfupi na kutaka kupata matokeo, lazima kuna vitu vingi lazima uviache ili uweze kufanikiwa. Hili ni jambo la kwanza. Kama utashindwa kufanya hili jambo, basi mambo yanayofuata hayatakuwa na faida kwako. Cha kwanza, jitoe mwanga, hakikisha kwamba una nia, una shauku kwamba lazima nifaulu ndani ya miezi hii 5 iliyobaki. Kwa mfano, unaweza ukasajili mwezi wa 9, lakini ukasema mwezi wa 5 mimi nahitaji kufanya mtihani. Kwa hiyo lazima hizi siku, hii miezi iliyoko hapa ni kujitoa mwanga kweli kweli. Baada ya kufanya hilo jambo, jambo la pili tunasema tambua topiki zote za kila somo. Unachotakiwa kufanya ni kuchagua au kujua kwamba ni topiki gani ambazo unazihitaji katika geography, ni topiki gani ambazo unatakiwa zikave katika history, ni topiki gani ambazo zinatakiwa kuzikava katika Kiswahili au katika masomo mengine yote. Ni kutambua ni topiki gani za muhimu. Kwa hiyo cha pili, hakikisha unatambua topiki zote ambazo zipo katika kidato cha 5 na cha 6, kama ziko 10, ziko 20, ziko 30 kwa kila somo, ziorozeshe, uziangalie kategori zake. Alafu hilo ndo jambo muhimu ambalo la pili, ili uweze kufanya mtihani wako ndani ya miezi 7. Baada ya kufanikisha jambo hilo, tunasema jambo la tatu, chagua topiki zenye marks nyingi, right? Yani unapochukua mtihani wa kidato cha 6, ina maana kuna paper 1 na paper 2. Na always paper 1 waga ni yale yale ya O level. Hiyo ni advantage nyingine. Kwa sasa hakikisha kwanza unaangalia ni topiki gani zenye marks nyingi, right? Kwa hiyo ukishaziona topiki kwamba topiki fulani, topiki fulani katika zile orodha ambayo umeandika, ziwekee nyota au zitoe na uziweke pembeni, kwa maana hizo ndizo zinahitaji kipaumbele zaidi. Yaani usihangaike na topic ambayo ukifanya unapata max 1, nusu max au max 2. Kuna topic ambazo ukizisoma, ukifanya swali lake una uhakika wa kupata max 10, max 7. Kwa hiyo anza na zile topic ambazo ni za lazima, lakini pia form 5 unaweza ukaisoma baadaye, kwa sababu form 5 asilimia kubwa ni masomo ambayo tushayasoma O level, yanatokea tokea ile kama ni history 1 labda history 2, labda no history 1, geography 1, Kiswahili 1, yale yote ni masomo ambayo ni ya O level. Kwa hiyo ni mambo ambayo unayajua. Ndio maana unahitajika kwanza uchague zile topic ambazo ni compulsory alafu ambazo zina marks nyingi. Hilo ni jambo la muhimu na la pili. Lakini na la tatu, kama tunavyojua, jambo la nne kwamba unakuwa una masomo yako matatu ambayo ni kama 6. Sasa tenga, pointi ya nne inasema hivi, tenga miezi miwili miwili katika ile miezi 6. Kila mwezi soma somo moja, yani kama ni geography 1 isome ndani ya mwezi mmoja effectively. Ninaposema mwezi mmoja namaanisha ni siku 60 hizo, day and night, mchana na usiku.
Hakikisha ndani ya miezi miwili, manake ni una muda mrefu. Ndani ya mwezi mmoja unasoma Geography 1, ndani ya mwezi wa pili unasoma Geography 2. It means hapo kama ni mwezi mmoja ni asubuhi, mchana, jioni. Ndio maana kama nimekuambia utakaposhindwa kuwa competent katika ile point ya kwanza ya kujitoa mwanga, huko hautoweza. Kwa lazima usome mchana na usiku. Yaani 90% ya muda wako mwingi unaotumia kwenye kusoma, right? Kwa hiyo tumia miezi miwili kwa somo moja, miezi miwili kwa somo moja, miezi miwili kwa somo moja. Miezi 6 utakuwa umecover. Kwa maana mwezi mmoja unasoma Geography 1 au Kiswahili 1 au English 1, mwezi wa pili unasoma 2 ile ya pili. Hii itakuwa applied ya sasa, inakuwa applied zaidi kwenye masomo ya arts, lakini science kwa sababu iko very complex, sidhani kama inaweza ikawa applied sana, lakini kwa masomo ya arts, HGK, HGL, HE nini inaweza kuwa applied. Nina uhakika inawezekana. Ninachozungumza na nina uhakika nacho. Kwa hiyo tenga hiyo miezi miwili kwa somo moja. Kwa hiyo maana yake miezi miwili utasoma somo la kwanza, miezi miwili somo la pili, miezi miwili somo la tatu. Ile GS unaweza ukawa unasoma hata weekend kama una ubongo mzuri wa kuweza kukava vitu. Jambo la tano ni kwamba ukimaliza kusolve hizi tunaita, mmemaliza kusoma hizi topics, sasa tunasema anza kusolve past paper. Yaani unapomaliza topic, umeisoma topic umeimaliza, tafuta maswali kwenye past paper yanasemaje, angalia yanavyotoka, angalia mitego mbalimbali. Kadri unavyoona past paper zinavyotoka ndivyo unagundua hiki kitu nimekielewa au sijakielewa. Kwa hiyo solve sana past paper baada ya kuwa umemaliza topic. Lakini pia kipindi unasoma topic, hakikisha unakuwa umeorodhesha maswali ambayo unahisi yanaweza katoka, ili uwe unasoma kupitia maswali au unasoma kupitia, yani unaweza ukasoma kwa kupitia maswali au pia ukasoma kupitia zile topic ambazo umezicover, unaangalia na past paper maswali yanatokaje. Kwa hiyo pia baada ya kumaliza mtihani wako, baada ya kumaliza masomo yako ambayo ulikuwa unayasoma au topic, basi rudi kwenye past paper uangalie, je, past paper zinatoaje maswali, maswali yana mitego kiasi gani, na hilo ndo jambo la kuzingatia kama jambo la tano. Jambo la sita, kama unahitaji kufaulu form 5 na form 6 ndani ya miezi michache, tunasema hivi, acha kulala. Unajua ni kama inalifaa ile ya kwanza kwamba hapa hauna muda wa kupoteza. Ninaposema miezi miwili namaanisha, ninaposema mwezi mmoja namaanisha ni kama miezi miwili. Mimi nakuhesabia day and the night. Soma mchana na usiku. Tumia muda wako mwingi kuspendi. Huna sababu ya kulala wakati unahitaji kusoma vitu vya miaka miwili ndani ya miezi, ndani ya nusu mwaka. Ndani ya mwaka, nusu mwaka usome vitu vya miaka miwili, it means unahitaji kujisacrifice. Kwa hiyo acha kulala, tumia zaidi usiku na mchana kusoma. Na lazima ndugu na jamaa, marafiki watambue hilo hili, lakini usipokuwa umejiweka open kwa watu wako, it means utatumia muda mwingi sana kujikuta una spend nao ili usionekane kwamba unajitenga nao. Waeleze kwamba nina muda mfupi nahitaji kusoma, kwa hiyo wataelewa na wenyewe watakuacha. Kwa hiyo utakuwa na muda free mwingi wa kufanya mambo yako. Lakini nimalizie kwa kusema hivi, kwa muda mchache, jambo la nane ni kwamba achana na discussions. Na discussion ndo kitu kimoja ambacho kinapoteza sana muda. Mimi kwa upande wangu naelewa hivyo. Yaani kipindi unaingia kwenye discussions, unaweza ukatumia saa moja ukatoka na kitu kimoja ambacho hujakielewa vizuri au umekielewa, lakini lazima unaweza ukaenda sehemu tena kukisoma. Kwa hiyo ni vizuri achana na discussions zile za magroup na nini, tumia muda huo private, soma wewe binafsi. Kama kuna swali uelewi, tafuta walimu ambao wana uwezo wakusaidie, lakini discussions zinapoteza muda. Kwenye hii miezi michache tumia kusoma wewe kama wewe na kupitia kwa walimu na wewe, walimu na wewe. Unasoma kwa mwalimu mchana, usiku unajisomea wewe. Unasoma wewe mwenyewe vitu vya 1 vile history 1, geography 1, English 1, vile vyote ni vitu ambavyo tumevisoma O level. Huna haja ya kusoma kwa mwalimu. Vitu unavyotakiwa kuvisoma kwa mwalimu ni vile tu zile ambazo ni form 6 sasa. Kwa hiyo sasa make sure unafanya hivyo vitu. I'm sure kwamba kama utafuata hii misingi una uwezo wa kufaulu hata yani ukashangaa ndani ya miezi 4 umecover topic zote, miezi miwili au mitatu mbele huna sababu ya kuendelea kusoma, kinachobaki ni wewe kujisomea wewe mwenyewe. Apply hii misingi alafu utakuja kunipa feedback. Thanks for watching my video. It's me Teacher D. I'm sure kwamba ukizi apply hizi njia zinaweza zikakutoa hatua moja kwenda nyingine. Kama umeenjoy na hii video au una ndugu yako ambao unahisi anaweza ikamsaidia, nikuombe usiache kusubscribe kwanza, lakini kucomment kwa maana ya kuuliza swali, maoni, mapendekezo, lakini pia kushare kwa huyo mtu ambao unahisi inaweza ikamjenga na aka-apply hivi vitu. Kuna uwezekano wa kufaulu kidato cha sita ndani ya miezi 7. Try it. Lakini Hii inafanya kazi zaidi kwa watu wanaosoma masomo ya arts. Thanks. You are welcome. Ciao.